Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, na imani uko poa, uko freshi. Ebana, stori ni nyingi, ila kubwa kuliko ni mnyama Simba leo hii pale jijini Dar es Salaam dhidi ya Kaizer Chief, mchezo wa marudiano raundi ya pili ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambako mnyama Simba anaenda kurudisha zile bao zake nne ama itakuwa vipi? Yote haya utaenda kuyaona hapo baadaye, ila nimekusogezea kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara. Huyu ni msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Ila kabla tujaendelea na kukusisitiza kuweka maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii kwa kubonyeza hapo yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, zinakuwa zinakufikia bila chenga yoyote. E bana, mnyama Simba shughuli yake leo ni moja, kuhakikisha anaweza kupata magoli 5 kwa bila, kuhakikisha anakwenda kusawazisha kile ambacho alichoenda kukikosea kule jijini Johannesburg, South Africa. Sasa huu ni mchezo wa marudiano kama nilivyokuambia, na msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amekuwa akiendelea kuwapa hamasa wachezaji pia na mashabiki wa klabu hiyo, kuonesha kwamba imani bado ipo kwa wachezaji wao, kwa maana ya kwamba wanayo juhudi ya kwenda kutafuta bao 5 au bao 4 na mwisho wa siku waweze kwenda hatua ya mapenati, kwa sababu penati mwisho wa siku unafahamu kwamba huwa ni bahati ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo sio uwezo ule ambao unaweza kuhitajika kama kuweza kuhakikisha unapata bao 5 kwa 0. Sasa Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuzungumza vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukizungumza kuelekea mchezo huu ni kuhusiana na hii kauli ambayo nakusogezea sasa hivi hapa Winner Media. Bana, Haji Sunday Manara yeye ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika na kusema kwamba bana, ni kitu pekee kitakachofanya tufuzu kesho ni miguu na akili za wachezaji wetu, mengine ni ziada tu. Wakijitoa kwa ajili ya timu 100% tunao uwezo wa kuishangaza Afrika na dunia. Haijalishi ni deni tulionalo ni kubwa kiasi gani, sote tunaujua ubora wa wachezaji tulionao, so maamuzi ni yao, wakitaka tutafuzu na wasipotaka hatutofuzu. Lingine ni kumwomba Mungu awape hiyo nguvu ya kupambania jezi hii niliyovaa na kujua rekodi kubwa wanayokwenda kuiweka hiyo kesho, inshallah na iwe hivyo. Yani akimaanisha kwamba leo shughuli ambayo watakuwa nayo hiko mikononi mwa wachezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wao ndio wenye maamuzi ya kutosha kwamba leo washinde ama wasishinde. Kwa hiyo hicho ndio alichokisema Haji Sunday Manara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.